Familia 15 kutoka kijiji cha Mathare, eneo la Shimbahills, kaunti ya Kwale, zinahofia kufurushwa kutoa nafasi ya ujenzi wa kiwanda cha maji ya matunda kinachofadhiliwa na serikali kuu pamoja na ile ya kaunti. Wakazi hao wanalalamikia kile wanachosema ni hatua ya serikali kuendeleza ujenzi wa kiwanda hicho hadi kwenye mashamba yao. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga ana mengi kutoka Kwale.
Wa kiwanda cha maji ya sharubati katika kijiji cha Mathare hapa Shimbahills, kaunti ya Kwale kililenga kuimarisha kilimo cha matunda katika eneo hilo. Lakini tunu ya ujenzi wa kiwanda hiki kitakachogharimu mlipa kodi zaidi ya shilingi milioni 600 imetiliwa doa na wenyeji.
Wamemaliza phase 1, wakamaliza phase 2 ndio inaendelea kwa phase 1 haijamaliza kuwezeka nyumba. Phase 2 iko sasa, phase 3 ndio sasa inameza nyumba za watu hapa.
Tulipata tu ile letter of allotment na tumevumilia, tumekaa hapa, wengine wamezeekea hapa, na swali mbili hasa jamii 15 ambazo zimetishika zaidi.
Kulingana na mchungaji Charles Makau ambaye kwa sasa amepoza, anayewakilisha familia 15, analaumu serikali ya kaunti ya Kwale kwa kutokuwa na uwazi katika mradi huu.
Sasa miaka hii yote nimekaa hapa, wito wangu ni kwamba serikali ikiwa mahali hapa ni kona wanahaja na kupachukua, wawe wazi, watulipe na watuondoe wakiwa wametulipa.
Kiwanda hiki cha matunda kikilenga kutumia ekari 25 ambazo wenyeji wanadai ni wamiliki halisi.
Zitaanza kujengwa, kutakuwa na mashamba yao na maofisi yao, eka 20 zote na 5 na manyumba yao.
Tuangalie pale tutaenda kaa tutulize roho. Mara tukakaa pale tukasema tusilipwe, wanaweza kurudi wakageuka tena, waja kusema mtoke ni serikali.
Wenyeji wakitaka kulipwa fidia kabla ya kuhamishwa, kwani wameishi katika ardhi hii kwa zaidi ya miaka 40 sasa.
Serikali ya kaunti itulipe, itupatie muda wa kuhama na kuhamisha mifupa ya watu wetu, na kama haiwezi ituache, maana hata saa hii mwataka machungwa na machungwa hakuna.
Tulipwe haki yetu na serikali tuonyeshe mahali tutaenda. Na gavana mwenyewe aje afanye survey, asunguke aone wale watu walio eneo hili kwa jumla. Waache kututishia wakisema madhara yote utakuja kuwahamisha.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kwale ikijitenga na madai ya unyakuzi wa ardhi ya wenyeji.
Sisi tumekuja kuleta suluhu kwa matatizo ya Mkwale. Kwa hivyo hatutochangia kwenda kumnyanyasa Mkwale kwa sehemu ambayo yupo. Ni sawa hili eneo ni la serikali, lakini tutachukua tu eka 7 za kufanyia, eka 18 tumewachia wananchi. Sasa nikisikia hii siasa ya kwamba tumefukuza watu, ekari tulizoachia wananchi ni nyingi mno kuliko uwezo wao wa kuweza kuzitumia.
Ufanisi wa kiwanda hiki cha matunda katika eneo hili la Shimbahills utategemea na uhusiano mwema baina yake na wakaazi wa eneo hili. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Mathare, Shimbahills, kaunti ya Kwale.